Ni mkutano wa mchakato wa bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2023, mkutano ambao umeandaliwa na Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, ambapo mkuu wa kitengo hicho Shemsa Abdalla amesema sababu nyingine matarajio hayo yanategemewa kuimarika kwa hatua za kifedha, kuendelea kwa miradi mikubwa ya maendeleo, kudhibiti mfumuko wa bei na kuongezeka kwa usimamizi wa mapato.
Matarajio ya ukuaji wa uchumi wa Zanzibar kwa mwaka 2023 unatarajiwa kufikia asilimia 6.1 kutokana na sababu zifuatazo. Ya kwanza, kuongezeka kwa uingiaji wa watalii waliotembelea Zanzibar kwa asilimia 30. Toka 2017 pato la mwananchi mmoja mmoja linaongezeka na kufikia wastani wa asilimia, limeongezeka kutoka milioni 2.1 mwaka 2017 hadi kufikia 2.7 mwaka 2021.
Akifungua mkutano huo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Dr. Saada Mkuya Salum amesema jukwaa hilo litasaidia kuandaa bajeti ya mwaka 2023-2024.
Changamoto tuliokuwa tunayo ni kuwa hakuna nidhamu ya matumizi. Fedha hakuna, lakini hata hiyo kidogo inayokuwa inapatikana haitumiwi kama inavyokuwa inatarajiwa. Leo tukienda tukisikiliza ripoti juu ya hatua zote zinazochukuliwa, tunaweza tukasikia ripoti ya CAG imeibua mambo ambayo unasema kumbe bado haya mambo yapo.
Aidha, Waziri Dr. Saada akaeleza malengo ya kuzishirikisha sekta binafsi katika jukwaa hilo.
Sekta binafsi mtusaidie kwenye maeneo ambayo nyinyi kama sekta binafsi mnaweza mkafanya. Changamoto iliyokuwepo kwa upande wetu sekta binafsi bado ni engine of growth yet, lakini kwetu sisi bado ni changa na haijasimama, na pengine fursa aidha hazijaonekana au pengine hatujazifungua vizuri.
Ni kwamba mwananchi wa kawaida anapojaribu kujikwamua kiuchumi, kuna changamoto kubwa sana za kodi, unaona. Kwa mfano tunaagiza mchele kutoka nje, lakini hapa bara kuna mchele. Mimi nilijaribu kuleta mchele, ukifika bandarini gunia moja unakutana na kodi nyingi sana kiasi kwamba unaona bora labda pengine ningeacha tu ninunue huu mchele kule. Kwa hiyo tumejaribu kuishauri serikali kwa muktadha wa wananchi kule mtaani ambako tunaishi nao.
Mkutano huu wa Jukwaa la Uchumi na Bajeti ulikuwa na lengo la kujadili masuala tofauti ikiwemo mafanikio na changamoto na namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali ili kukuza uchumi wa Zanzibar. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.